Ni kweli kwamba leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022, majira ya saa 1:30 asubuhi, eneo la Kidoma katikati ya mji wa Mikumi, kata ya Mikumi, wilaya ya kipolisi ya Ruhembe, katika mkoa wetu wa Morogoro, katika barabara itokayo Iringa kuja Morogoro, kumetokea ajali ambapo gari moja liligonga gari jingine na kisha kupoteza uelekeo na kwenda kumgonga mtembea kwa miguu aliyekuwa anatembea nje ya barabara na baadaye kwenda kugonga nyumba na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi mmoja. Ni kwamba gari lenye namba za usajili T 502 CYC likiwa na tela lenye namba za usajili T 947 BQB aina ya FAW, hili ni lori mali ya kampuni ya Simba Mtoto. Hili lilikuwa likitoka Songea kuja Dar es Salaam na lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Hamadi Awadhi, huyu ana miaka 38, Mdigo, mkazi wa Tanga. Hili gari lilishindwa kusimama na kuligonga gari lenye namba za usajili AJ nukta 7870 ZDM mkwaju ACL 6226T. Hili ni aina ya FAW, mali ya kampuni iitwayo Miliagwe. Hii ni kampuni ya nchini Zambia na hili lilikuwa linatoka Dar es Salaam kwenda Zambia na lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Victor Fili, huyu ana miaka 49, kabila Mchewa, ni raia wa Zambia. Na hili gari lililogongwa lilikuwa limesimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu ili kuweza kusubiri kuruhusu watembea kwa miguu waweze kuvuka katika kivuko hiyo. Na baada ya kuligonga, hili gari lililogonga lilipoteza uelekeo na kwenda kumgonga mtembea kwa miguu aitwaye Rehema Ramadhani Machumu, huyu ana miaka 45, ni Muha, mkazi wa Mikumi. Na kisha gari hilo liliendelea kutoka nje ya barabara na kwenda kugonga nyumba mali ya Joakim Malik Kimaro, huyu ana umri wa miaka 78, Mchaga, mkazi wa Kilombero, na kusababisha majeraha au majeruhi kwa dereva wa gari hilo Hamadi Awadhi na tingo wake ambaye jina lake mpaka sasa hivi halijafahamika. Huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 mpaka 30. Na abiria aliyekuwa katika gari hilo aitwaye Rajabu Selemani Kapoma, huyu ana miaka 27, Mngoni, mkazi wa Ifakara, ambaye alipata jeraha sehemu ya kichwani. Kwa hiyo majeruhi wote watatu ambao ni Hamadi Awadhi, Rehema Ramadhani na Utingo ambaye hatujafahamu jina lake, wakiwa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Mtakatifu Kizito iliyoko eneo la Mikumi, walifariki dunia. Ila majeruhi Rajabu Selemani Kapoma, huyu bado amelazwa katika hospitali hiyo akiendelea na matibabu. Chanzo cha ajali. Chanzo cha ajali hii ni dereva kushindwa kusimama kwenye eneo la mzunguko na roundabout pale Mikumi, na kuhama kutoka uelekeo wa kushoto na kwenda kulia zaidi upande wa pili wa barabara na kuligonga gari lilokuwa limesimama kwenye kivuko cha watembea kwa miguu na kutoka nje ya barabara na kwenda kumgonga mtembea kwa miguu na kisha kwenda kugonga nyumba. Wito. Nitoe wito kwa madereva kuwa makini na kuchukua tahadhari wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto barabarani ili kuweza kuepuka ajali.